Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Naitwa Joseph Gasto Kimatare.
Wewe chakula cha mama ntilie unakionaje kwa maoni yako? Kwa ulaji wake na usafi wao unakionaje?
Chakula cha mama ntilie kina baba ntilie mimi naona kiko sawa. Sasa hivi maana sasa hivi nina mwaka karibia mwaka wa 20 nakula kwa baba ntilie kwa mama ntilie. Naona siko sawa. Kiko vizuri kabisa, hakina tatizo.
Wewe kwa wiki unakula mara ngapi chakula cha mama ntilie?
Kwa siku naweza nakula mara tatu. Asubuhi, mchana mpaka jioni nakula kwa mama ntilie.
Katika ulaji wako hiyo kwa siku mara tatu, hujawahi kupata madhara ya moja kwa moja katika ulaji wako hata siku moja?
Sijawahi kupata madhara moja kwa moja kutokana na chakula ninachokula kwa mama ntilie. Naona kila chakula ninachokula naona kwangu kiko vizuri tu, sijapata madhara. Sema katika uandaaji wa chakula kila mtu ana aina yake ya uandaaji, na pia hata mlaji anaangalia ale wapi, wapi panamfaa. Kwa sababu unakuwa huru, hakuna sehemu ambayo unavutwa njoo kula hapa au lazimishwe hapa. Ni wewe mlaji unatakiwa uwe huru, unaangalia ni wapi panapokufaa kula, unakula.
Unadhani ni kwa nini chakula cha mama ntilie kinapikwa yani kinapimwa kidogo sana, lakini ukila unashiba kwa haraka?
Mi naona sio kwamba kinapimwa kidogo sana, kwa sababu kinaweza kikapimwa kingi ukala ukabakiza, kinaweza kikawa kidogo usitoshe, kutokana hapa unakula kutokana na hela yako. Wewe ukiwa na mkwanja mrefu basi utakula parefu, ukiwa na mkwanja mfupi utakula pafupi. Ndio ilivyo vyakula vya kununua, tofauti na vyakula vya nyumbani unavyoviandaa, sababu vyakula vya nyumbani huwa kwa sisi hatupimi. Hatuna tabia wa sisi wa Tanzania kwamba nyumbani tunakula kilo 2, kama kiko ndani bwana hebu kachote pikeni. Ndio utofauti wa chakula cha mama ntilie na cha nyumbani.
Unawaambia nini wanaokidharau chakula cha mama ntilie na baba ntilie?
Wanadharau chakula cha mama ntilie na baba ntilie, mimi nadhani hawana elimu ya kutosha juu ya chakula. Ni vumi potofu tu na usemi potofu kwamba kuhusu vyakula mama ntilie kwamba havipo katika ubora. Kwa sababu mama ntilie hao unamuita mama ntilie ndio mama wa nyumbani ambaye akiwepo nyumbani akamilisha majukumu yake kama mama wa nyumbani, anapika kama nyumbani. Baba ntilie anaopika huku tunamuita baba ntilie ni baba wa nyumbani, akiwa nyumbani anaweza kamilisha majukumu yake, anapika kama akiwa nyumbani. Sababu upishi hauna mwanamke wala mwanaume. Upishi ni jinsia zote tunapika.
Unaionaje biashara yako?
Biashara yangu sio mbaya sana na wala sio nzuri sana. Changamoto yake kwa kweli, unapofanya biashara changamoto ni nyingi. Unaweza ukafika hapo kauza biashara, watu wanaokopa ni wengi. Kwa hiyo hicho ndo tunakuwa na changamoto sana. Ila kwenye biashara inanisaidia, nasomesha watoto na napata maisha kama hivyo.
Niambie, huu mwezi wa kwanza biashara yako iko katika hali gani?
Biashara yangu sio mbaya sana wala sio nzuri sana, kwa sababu ndo kwanza naanza.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Unapata support yoyote kwenye biashara yako?
Kidogo napata kwa sababu watoto wanasoma, wanahitaji mahitaji wanapata, na mwenyewe mahitaji napata, kwa hiyo inanisaidia. Sio sawa na kukaa bure. Hao wanaokopa tunapambana nao hivyo hivyo, sio wenyewe. Akikulipa sawa, asipokulipa basi unaachana naye.
Unawaambia nini wanaoidharau biashara ya mama ntilie?
Ninachoambia, biashara yoyote ni biashara, sio kwamba anayepika mama ntilie ndo kwamba sio biashara. Ni biashara nzuri, ukiizingatia inakupa maisha safi tu, watu wanajenga. Utamkuta mama kabisa na nyumba yake nzuri, anamiliki nyumba safi kwa ajili ya hiyo biashara mama ntilie.
Uandaaji wako unakuwaje kwenye biashara yako kuanzia asubuhi mpaka inapotimia jioni?
Asubuhi nikifika naandaa kama ni mapishi ya chai, napika chai yangu, napika maharage kama hivi unavyoniona nachambua maharage haya nayaandaa ya asubuhi kwa ajili ya chai, napika chapati, maandazi, chakula cha mchana na mkimaliza naondoka saa 12.
Wateja wenu ambao wanakopa wanatumia muda gani kuwalipa?
Unaweza usilipwe kabisa. Wale ambao wanaojua biashara wanaweza akakaa jioni akakuletea kweli hela. Lakini mwingine unaweza ukamfuatilia wiki afu mwenyewe nikaisamee. Kwa hiyo biashara changamoto kama hizo tunazipata.
Maoni yako kwa wale wasichana ambao hawataki kujishughulisha, wamekaa tu nyumbani kutegemea pesa za wanaume?
Ninachowashauri mimi waje watafute hiyo kazi wafanye. Sawa. Wanapata hela, watafute sehemu wafanye, wasitegemee mwanaume.
Karne ya sasa hivi sio mwanaume tu ndo mtafutaji, hata wakina mama wanatafuta. Ukija kumwona mama anatafuta, anaimudu familia kuliko hata baba kwa ajili ya biashara ya nani ya mama ntilie.
Kuna mambo fulani ya uchawi huwa mnayafanya kwa ajili ya kuvuta wateja wenu kwenye hivi vibanda vyenu, ni kweli?
Hilo sio kweli, uchawi ni mdomo wako tu.
Hata maduadua hamsomi?
Tusomi.
Ah, sio kweli.
Si kweli.
Iko kicheko chako kinamaanisha.
Uchawi mdomo wako. Hapana, hapana.
Mbona inasemekana ni kuna udambu fulani mnaofanya kwenye kuvutia wateja wenu?
Haiwezekani. Huo ni uzushi tu. Ni nani tu, mdomo wako tu mwenyewe kazi, ukiongea na wateja vizuri basi watakuja. Amira.
Inasemekana mama ntilie mnatia amira ili muuze sana.
Hapana, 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 hapana. Sijui, labda sijui, lakini kwa mimi hapana.
Hujawahi kusikia?
Sijawahi kuweka kwanza. Yaani haya maharage mimi saizi ndo nayachambua nayabandika kwa ajili ya kesho asubuhi wananywea chai. Kwa hiyo hayana ugumu. Kuna maharage ambayo malaini. Kwa hiyo haya ni malaini. Nikibandika saizi dakika tu yameshaiva.
Na kwenye supu kama hivi utumbo ile inayotolewaga kuiva huwa mnatia nini ili iwahi kuiva?
Sijawahi kupika supu ya utumbo.
Na wao hujawahi kusikia wanatiaga chochote?
Hapana.
Kweli?
Kwa sababu sijawahi kuipika.
Kuna changamoto gani ambazo huwa mnazipitia kwenye biashara yenu?
Changamoto tunazopitia kwa kweli kama kuhusu serikali kwa sasa hivi kuhusu ushuru hamna. Toka ripoti itokee kwamba hakuna cha ushuru kwetu sisi sasa hivi ushuru hamna, ila zamani ndio ulikuwepo. Sasa hivi hatuna na hatuna changamoto yoyote.
Kwa sasa hivi ushuru umefutwa kabisa?
Tuko free kabisa.
Mtazamaji wa Jamvi Online, bado tuko Karume tukipata maoni tofauti tofauti walaji ambao wanakula vyakula vya mama ntilie, hususan wafanyabiashara na watu ambao wako kwenye mzunguko wa eneo hili. Brother, mambo?
Poa, nakwaje?
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani Petro.
Unachukuliaje chakula cha mama ntilie?
Sina shukuru, tunakula vizuri hapa mzee, sometimes buku na kutoa mtu anakupimia cha buku nakula fresh, maisha yanakwenda.
Niambie ubora wa chakula cha mama ntilie.
Ubora kwa kwangu mimi yani nachokiona mimi naona kama kizuri tu, ndio maana nakula mzee nashiba fresh, maisha yanasonga.
Kwa siku unakula mara ngapi?
Mara moja tu.
Kina usawa na chakula cha nyumbani?
Havifanani, lakini unajua mazingira yetu hapa ndio tunafanya hivyo hivyo.
Kwa nini? Nipe sababu.
Sababu mwenyewe hata mwenyewe unajua sababu ya mama ntilie inakuwa vipi yani. Au sio bwana? Wakati mwingine ile si nisemeje, lakini nahisi chakula cha mama ntilie ndio maana kikaitwa cha mama ntilie.
Ushawahi kusikia swala la mila kwamba kwenye vyakula vyao wanaweka mila?
Mimi kwa mimi sija kuona. Ila mazungumzo watu wanasema chakula cha mama ntilie kuna kamila nini fresh, lakini sija kuona.
Ni madhara gani ambayo ushawahi kupata katika chakula cha mama ntilie?
Mimi sija kupata madhara yoyote yani.
Kwa hiyo kila fresh.
Mimi nikiwa mzee nafurahi kabisa.
Faida?
Faida ndo kama hivyo, changamoto mzee wenyewe wanazipata mama ntilie kama hawalipi wa nini mzee, watu wanaondoka nini, unajua? Unampa kesho yake.
Mnakopa sana. Sasa nyinyi ndio walipaji, wewe unaondokaje bila kumpa hela yake?
Yeye mwenyewe anajua kwa sababu mimi mteja wake mzuri, au sio bwana? Na hata nikiondoka mzee hawazi sana, kesho nikiingia fresh.
Una maoni gani kuhusu supu yao?
Supu ndo kama hivyo ndivyo, nitarudi pale pale mara kwanza kabisa, supu inakuwa vipi unajua?
Ushawahi kusikia uvumi wa kuwekwa vidonge kwenye supu?
Sija kusikia.
Ili hivi haraka
Sija kusikia.
kabisa yani.
Sija kusikia kabisa.
Vibanda vya mama ntilie vinasemekana kuna wakati mwingine vinawekwa mambo fulani vya kuvutia wateja. Unaamini ni kweli?
Hiyo ipo sehemu yote, yaani sio mama ntilie, sehemu yote yani.
Wewe unaamini ushawahi kupigwa juju?
Sija kupigwa juju.
Kwamba unaamini mtu fulani amenipiga juju, kila siku lazima nikale pale pale, ushaamini iko kitu?
Hicho kitu mimi siamini.
Kwa hiyo una sehemu yako moja pendwa yani.
Mimi sina sehemu moja pendwa. Mimi yani sehemu yote nikifika mimi nakula tu.
Unawaambia nini ambao hawaamini chakula cha mama ntilie, wanaamini kwamba hakipikwi katika ule ubora ambao unahitajika?
Mimi nitarudi pale pale nilivyokuambia mara kwanza. Unajua kila mtu anapenda kula sehemu ambaye anajua yani kutoka na hela yake mfukoni.
Niambie bei kubwa sana chakula cha mama ntilie ni bei ya juu kabisa.
2000.
Lakini ukitaka bei ya chini unapewa.
Yaani hela yote mama ntilie hakuachi.
Matando shilingi ngapi?
Mpaka je unakula yani.
Na mboga fresh.
Ila majira ya saa 10 saa 10 ndo unapata mazingira yale.
Ah, kwa
Sio mapema kabisa.
unakaa unasema mimi chakula changu ni matando, kwa muda wako maalum unaufahamu.
Najua kabisa hapa huu muda mama ntilie nikimfuata mzee na jeo langu hapa mimi nakula.
Mimi naitwa Ahmad Kasim.
Kuna usemi unasema mama ntilie katika supu ambazo wanapika, hususan supu ya utumbo ambayo huwa inachelewa kuiva, kuna dawa mule zinatiwa ili iwahi kuiva. Ni kweli?
Yaani bado sijakuelewa, ni dawa za kutia kulainisha nyama au dawa
Kulainisha nyama iwahi kuiva,
kama tangawizi?
Sio tangawizi, dawa yani kama Panadol, aspirin.
Kiundani zaidi mimi hilo sijalijua zaidi, ila tu kwamba nasikia tu kwamba wengine wanatiaga tangawizi nini viungo viungo vikolombwezo, ili mradi tu kwamba ile nyama iwe kuiva faster.
Supu ya mama ntilie na tangawizi.
So watetea vitangawizi sio vitu vidudu gani wenyewe wanavijua vijua ndani huko.
Kingine wanasema kwenye wali wa mama ntilie wanatia hamira wali na ugali. Ukitaka kuangalia mnapimiwa kidogo sana, ukila unakuwa umeshiba kwa haraka. Baada ya masaa mawili matatu njaa inauma. Ni kweli?
Kusema la kweli kwenye swala hilo la mila siwezi kutetea kwa sababu kila mtu anataka maslahi bwana. Unajua mtu anataka apike kidogo atoe kingi. Unaona? Na hata tukija kuangalia kweli sometimes unaweza kukuta wanaume sasa hivi tunavimba vimba sana matumbo. Na nafikiri inachangia sana na haya masuala kwenda kula kwa mama nitilie nitilie sana. Sababu unakuta mtu anapika kilo 2, kilo 3, kilo 5, lakini unakuja kukuta anatoa sahani mpaka 30, 40. Unakuwa unashangaa sasa inakuwaje namna hiyo. Na sisi pia walaji kwa kweli kama watakuwa wanafanya hivyo watakuwa wanatuathiri sana. Unaona? Sababu muda mwingine matumbo yetu sisi unakuta yanajaa gesi, hatujui sababu nini kinachosababisha matumbo yetu yanajaa gesi. Unaona? Unapata choo cha tabu. Unaona? Kwa hiyo siwezi kukataa au kukubali, ila kwa namna moja au nyingine asilimia kubwa anafanya hivyo. Unaona? Ndio maana sisi wenyewe tumekuwa wachaguaji, yani unajua mama fulani anapika vizuri, hata maandalizi yake unamuona, labda kama atakuwa na minya anatia kwa siri hiyo, sasa itakuwa yeye mwenyewe ndo anafahamu, lakini kwa sisi unakuwa una uhakika mama fulani chakula chake kiko vizuri.
Kwa hiyo mna watu wenu kwa sababu unajua huyu chakula chake ni bora kuliko cha mtu fulani.
Yeah, sababu kuna wengine hawajui kupika, kuna wengine wachoveka choveka tu. Unaona, lakini kuna mwingine kabisa ukienda kula kidogo unapata pata ule udambu udambu yani.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.